Yo, what's up, everybody? Welcome back to OFF COURT Podcast. My name is Haji Mbegu. It's been a while, it's been a minute since we last shoot, our last episode ya OFF COURT Podcast. Lakini it was for a reason. As a man, sometimes you have to just step back and take care of your family. Lakini we are back and we are back. Na leo tupo Ngarenaro hapa, kuna D League inaendelea ya vijana, au sio bana? Kuna talents nyingi sana ambazo ziko hapa tunaviona hizi games. Ooh, I wish you are here, watching these games. Na tutaenda pia kujua ni kwa namna gani ambavyo basketball ya Arusha inakuwa. Nikukaribisha sana kama ni mpya kwenye familia ya OFF COURT Podcast, karibu sana na kusihi uendelee kusubscribe katika channel yetu ya YouTube na Instagram, tuendelee kufuatilia kwenye social media mbalimbali ili uweze kujua updates ya kitu gani ambacho kinaendelea katika dunia hii au tasnia hii ya mpira wa kikapu. Na kwa wewe ambaye tayari ulikuwa mwanafamilia, tayari ulisha subscribe na ukatufollow kwenye account yetu ya Instagram, nikusihi uendelee kubaki nasi, kwani kuna vingi ambavyo vinakuja na kuna mambo mengi mazuri ambayo yanakuja. So welcome back to OFF COURT Podcast. My name is Haji Mbegu. Leo tupo hapa Ngarenaro Sekondari, kuna ligi ambayo inaendelea na I wish wote mngejua ni ligi gani inaendeshwa kwa mfumo gani, na kuna kwenye hii ligi ya hapa Ngarenaro katika mkoa huu wa Arusha. Nipo na coach lakini pia ni mgeni wangu wa siku ya leo, Coach Bariki Kilimba. Karibu sana bro.
Asante sana.
Yeah. So tuanze tu moja kwa moja kwamba hii ni ligi ya nini ambayo inaendelea?
Nafikiri huu ni msimu wa tatu kama sio wa nne. Pamoja Basketball Project wanafanya ligi ya vijana. Walifanya under 19 kwa season zilizopita, lakini this time wameona kwamba vijana pia wasikae idle wenye chini ya miaka 23. Kwa hiyo wamepiga under 23, under 19, under 16, under 14, under 12. Kwa hiyo ni ligi nzuri, sisi tunapenda kwa sababu tuna keep busy vijana, alafu pia coaches wanatakiwa na wenyewe kuangalia matunda yao, na isitoshe pia Arusha tunataka kuwa na sisi na wachezaji ambao wakiitwa timu ya mkoa kwa hizo category tunaweza kupata wawili watatu kama mlivyotoka nyie miaka yenu. Kwa hiyo tumeona sasa ni muda wa kutengeneza wengine to spoil. Yeah, kwa hiyo kwa staili hiyo tunawashukuru sana Pamoja Basketball Project.
Kwa hiyo ligi inaendeshwa kwa mfumo wa round robin au labda?
Kwenye ligi inategemeana na hiyo age category ziko timu ngapi. Kwa mfano under 23 ziko timu tano, kwa hiyo ni round robin. Lakini end off wanakuja kuchukua wa kwanza na wanne, wa pili na watatu, wanacheza nusu finali then final. Pia under 19 nimesikia nao wanafanya hizo, na hisi pia kwa age zingine zote pia wamefanya round robin kwa sababu wanataka timu icheze muda mrefu, kwa sababu let's say una timu sita ukaweka makundi, kwa hiyo end of the day mtu anacheza mechi mbili katolewa basi. Kwa hiyo ina maana timu sita, mtu round robin anacheza mechi tano za uhakika. Kwa hiyo hapo bado akienda kucross tena anakutana na mechi moja, akienda kucross tena mechi moja. Kwa hiyo inakuwa imetake muda mrefu ligi ambayo labda inaweza ikawa ni mwezi mmoja na nusu au miezi miwili. Kwa hiyo inakuwa ni faida kwa timu, faida kwa wachezaji, faida kwa Arusha, tunazidi kupata wachezaji wazuri.
Yeah, mi binafsi kiukweli nafurahia hichi kitu ambacho mnakifanya kwa sababu kina, kama unavyosema, kina keep wachezaji busy. Unajua kuna siku hizi kuna mambo mengi, kuna social media, kuna ushawishi ushawishi. Kwa hiyo vijana wanapokuja kama hivi uwanjani kitu kizuri sana. Lakini kwenye hii ligi je, kuna timu za wanawake au timu za wanaume pekee?
Ya, zipo timu za wanawake under 14, under 12, under 16 kitu kama hicho, lakini kwa under 19 na under 23 hakuna girls. Naona girls ambao tunawategemea Arusha wamekuwa busy sana na shughuli zao, kwa hiyo tuna hizo age, alafu pia orchestra pia wao kuleta tu pia timu hapa ambao ndo timu ya taifa imekuwa kitu kizuri sana.
Sana. Of course kuna siku nilikuta game ya wasichana wanacheza na wanaume kwenye hii ligi hapa. Ilikuwa ni hatari sana.
Ya, na isitoshe kama orchestra wanapenda game zao nyingi wacheze na wanaume.
Wapate challenge.
Yeah, wapate challenge. Coach Peter anataka kuijenga timu vizuri kwa ajili ya mashindano ya taifa. Kwa hiyo anawaandaa. Kwa hiyo end of the day kama Ukeswa wakijaga hata NBL kule, wakija Taifa Cup Dodoma, unakuta wanafanya vizuri, wanaenda mpaka nusu fainali, labda hapo tu ndo wanaenda kukutana na watu wana experience zaidi, lakini tunaona kabisa yani next time watakuwa wazuri zaidi.
Hii ligi ni ya mwendelezo au ni kwa sasa hivi tu kwa sababu ndo mwanzo wa mwaka, labda vijana bado wengine?
Ya, naona inafanyika kwa mwaka mara moja, lakini tulijaribu kumpa kiongozi wa Pamoja Basketball Mjarifu wazo ajaribu kuifanya hata mara mbili kwa mwaka, kwa sababu tunaweza tukasema ligi inaisha tarehe 16 weekend hii, lakini ukija kuangalia ni Machi. Sasa mwezi Machi mpaka Deki mpaka tutoboe tena January, February, ndio tuanze tena. Kwa hiyo inakuwa ni muda mrefu. That's why kama mwaka jana ligi ilivyoisha, mimi nilihamishia mashindano kule kwangu Kiteke.
Kiteke.
Niliamua kufanya tournaments za age hizo hizo tofauti, lakini nilikuwa nakaa baada ya 3 weeks nafanya, nakaa nafanya yote hao. Nilikuwa nataka pia wasiwe idle, kwa sababu walikuwa they asking about games, labda ligi nyingine lini, ligi nyingine lini. Sasa unakuta fund ya kuendesha ligi kama hii hakuna. Kwa hiyo end of the day unawekea tournament fupi fupi. Na kingine ikatusaidia sisi, ikafika sehemu sasa, kila unapofanya tournament unapata wadau, unapata watu wanakupa mawazo. Kwa hiyo tournament ya mwisho ilikuwa kubwa sana ambayo tulishirikisha polisi. Polisi tuliita Polisi Jamii Basketball Tournament. Polisi walishirikiana na sisi na ilikuwa pia ni kwa ajili ya kutoa elimu kwa ajili ya vijana. Unajua vijana kama hao unavyowaona hivi, lazima ujaribu kwanza kuwalinda. Sasa hivi dunia imeharibika. Vijana wanaweza wakakaa wakashawishiana vitu vya ajabu ajabu, unakuta ni basketball anatoka hapa anaenda kuwa mwizi. Sisi hiyo ni aibu kwetu. Kwa hiyo tulibidi tulete wale watu watusaidie. Kwa hiyo ilikuwa ni instead of life skills, lakini hapo hapo ilikuwa ni kama life skills, wanapata elimu na wanaeleweshwa urafiki wa polisi na jamii. Kwa hiyo na wao pia ilikuwa imewaingia akilini, na sisi pia tunaongea nao kila siku kwamba msije mkaingia kwenye vitu vya ajabu. Kwa end of the day hawa watoto sisi tunachofanya zaidi kuwahimiza sana kwenye swala la kumjua Mungu, swala la elimu na swala la nidhamu kwa ujumla. Haji, wewe ni mchezaji wa muda mrefu sana, unajua kitu kimekusaidia hadi hapo ulipo, nidhamu yako. Ungekuwa huna discipline leo ungekuwa ni kituko. Kwa hiyo sasa hata sisi tunapofundisha, nyie ndo mifano hiyo, crew yako yote ya kina Swale, Tyron, nyie ndo mifano kwa hao watoto. Kwa hiyo sasa na sisi pia tunafurahi, tunakuwa proud na nyie kwamba leo sisi tunaweza tukakaa sehemu tukaambia, umemwona Haji alipofika, umemwona Haji misimu mitatu minne aliocheza. Kwa hiyo mimi nina historia ya kwako. Kwa hiyo nikikaa na kijana nikimweleza, anapata ile passion, anatamani nataka kuwa kama Haji. Leo tulikuwa uwanjani, tulikuwa na Cisco na Chidi. Kijana wangu mmoja pale alimfuata akamwambia, "Chidi, nataka kujua vizuri vitu vingi." Wamekaa pembeni wanazungumza. Nilisikia amani sana kwamba kijana anataka kuendelea kujua vitu vingi sana. Kwa hiyo Haji, hata nyie please bwana, mkiwa mmerudi kama hivi likizo, naomba mjitahidi kufanya kitu kimoja, mkae na vijana, yani mimi mkiongea na mimi na uwezo wa kuwakusanyia vijana, yani kupiga nao story tu, yani hata kama sio kuwafundisha uwanjani, lakini kupiga nao story, kwa sababu Haji, vijana wengi yani wanataka kusikia from you guys kwamba mmepitia changamoto gani, mmefanya kitu gani, nini kimewawezesha, yani mpaka hapo mlipofika. Tupate time tutoke hapa twende Ukeswa, nyie na crew yenu before mjaondoka. Kwa hiyo please, hiyo naomba muiweke kwenye akili yenu. Wewe Cisco, Swale and others, Lau, mmecheza magame mengi sana. Kwa hiyo tufike sehemu mfanye hivi, kwa sababu nafikiri unakumbuka last time kama uliona clip zilisambaza Judy. Judy amekuja kaongea na mabinti. Kwa hiyo you guys tunahitaji muongee na hawa vijana. Mimi coach naongea kila siku, lakini akikusikia leo aje wewe unaongea, unajua wengine wanaanza kusema coach anaweza ananiambia nini kuhusu basket, imesaidia nini, imewasaidia wakina nani?
Labda ikacheza zamani sana.
Imemsaidia nini, imemfikisha wapi? Lakini leo akija kukusikiliza Haji, anajua ah, Kumbe basketball ni maisha, kumbe basketball inabadilika. Kwa hiyo kitu inakuwa imesaidia sana.
Vizuri sana. Na nakumbuka kipindi mimi binafsi kipindi naanza kucheza, kulikuwa kuna zile nafasi za kwenda Uganda, Kenya, kwenda kusoma, kupata scholarship. Na kikweli mimi binafsi ndo nafasi ambayo ilinifanya nikawa mchezaji mpaka leo, yani ilinifundisha vitu vingi, nilipata exposure. Je, hizo nafasi mpaka leo bado zipo au?
Mimi naweza nikasema nafasi bado zipo, maana hii tournament pia unaona anafanya Mjarifu hapa, nimeona barua yake ya mwaliko kwamba wachezaji wazuri na wenye discipline na wenye age inayotakiwa kuna nafasi za kusoma Uganda, na unajua Mjarifu ndo kama CEO wetu wa kupeleka vijana Uganda. Na kwa muda wangu nilipokuwa chuo cha uhasibu nilifight mpaka na mimi nikapata nafasi pale, kama unakumbuka, ya scholarship. Kwa hiyo nilipata nafasi pale kwa almost miaka 2 au 3 nafikiri. Ilikuwa kila mwaka tunaingiza vijana watano pale wa basketball. Kwa hiyo nafasi bado zipo na sisi bado tunaendelea kufundisha vijana, alafu isitoshe opportunities zinakuja nyingi sana na unaweza ukaona zinaweza zikaishia kwenye mikoa ya wenzetu. Sasa ndio sisi aji kuendelea kumshukuru Mjarifu kwa hicho alichokifanya, kwa sababu Tunapata wachezaji wazuri.
Kikubwa sana.
End of the day zikitokea nafasi kama hizo tunaondoa utimu. Sasa hivi kuna competition, lakini baadaye tunaondoa utimu.
Tunakuwa pamoja.
Juzi ilikuja nafasi za jeshi nafikiri uliona. Kwa hiyo ilifanyika hapo interview na tuliondoa utimu kwamba atakayepata ni Arusha, tunakuwa proud kwamba tuna kijana wetu ambaye ameenda huko. Kwa hiyo kwa kifupi nafasi bado zipo, ila kikubwa sana ni discipline. Tunataka kuzungumza sana na vijana.
Na kwenye hii ligi una timu yako ambayo unashiriki au unaikochi?
Yes, mimi nina timu iko inashiriki hapa under 23. Last year ilikuwa under 19. Lakini mwaka huu under 19 wengi wako shule, nimebakiza kama watatu. Kwa hiyo wengi ambao walicheza mwaka jana wana 20 years. Sasa nikaona huwezi kufoji warudishe chini wacheze, utanyima wengine nafasi.
Sure, kweli.
Kwa hiyo nikaona niingie kwenye category ya under 23. And mwaka jana thanks God tulifika final tukawa washindi wa pili. This year tumekuja kivingine kiukweli. We need this trophy kwa hii tournament.
Mimi nakutakia tu kila la heri, Kubariki na nikushukuru kwa muda wako umekuja leo kwenye Off Court Podcast.
Timu Sawa.
Nahisi tuna mambo mengi sana ya kujadili. Kwa hiyo labda nikuache sasa utumie muda wako kujiandaa na game.
Sawa.
Sawa.
Sawa, asante sana.
Shukrani. Welcome back to Off Court Podcast. Coach, karibu sana. Ujitambulishe watu wakujue, alafu tuendelee.
Kocha wa basketball.
Coach Masanja, je, ni changamoto gani nyinyi kama coaches mnakutana nazo mnapokuwa mnafundisha wadogo na pia mnapokuwa mnaendesha ligi kama hizi, kwa sababu sidhani kama kuna mdhamini, so maybe hii inaweza kuwa ndo chance ya kupata mdhamini kwenye hii ligi yetu ya Arusha, sababu kuna vipaji vingi sana.
Ya, kwanza kwenye hii D League ya mwaka huu timu ambazo zimeshiriki ni timu 24 jumla kuanzia 12 mpaka 23, total ni timu 24. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya haraka haraka, kila timu ina wachezaji 12. Unaweza ukaona kwamba tumeaccommodate karibu watoto 260 kucheza ligi.
Ligi.
Na ukiangalia kwanza this year watu wanatoka Monduli, watu wametoka Longido, watu wametoka Moshi kuja kushiriki ligi. Tena wakiwa na ligi category ya watoto kabisa under 12 wametoka Moshi. Sasa ukirudi kwenye swali ulivyouliza, changamoto tunayoipata kwanza kwenye kudeal na watoto tuna deal na angle tatu: wazazi, tunadili na coaches, tunadili na shule. Kwa hizi angle tatu zikioperate vizuri, ndio sasa sisi mwishoni tunakuwa outcome. Kwa sasa changamoto zinakuwa zimejigawa katika phase kama sisi coach uwanjani na upande wetu. Kwa sisi tuna changamoto zetu za kifadhili na nini na nini, nyumbani kuna changamoto. Sasa nikianza labda kwa upande wa wazazi, jamii iliyotuzunguka kwanza ni sehemu kubwa imedominate watu wa dini ya Kiislamu. Sasa unapozungumzia dini ya Kiislamu, Na unapoanza kudili na wasichana, wenzetu wako sensitive sana. Sasa hapa kuna changamoto, utaanza leo na mtoto akiwa primary, baada ya hapo akikua, ruhusa kupata inakuwa ngumu. Shuleni nako pia unaona ratiba za masomo ni ngumu sana, hazitoi nafasi ya kutambua michezo. Wao nyumbani na shuleni wameitambua michezo kama vile ambavyo mtu akiambiwa, ukikosana na mtu anakwambia usilete mambo ya michezo michezo, yani ni upumbavu upumbavu. Kwa hiyo hizi engo mbili, kwa maana ya shuleni na wazazi wanapaswa kubadili mtazamo, kutambua kwamba michezo ni ajira, michezo ni furaha, michezo inaweza kubadili kipato cha mtu.
Sure.
Na hiyo ni sehemu ya wazazi na shuleni. Lakini ukirudi kwa changamoto kwa upande wa sisi wa makocha na namna ya kuendeleza hizi program za watoto, kwanza unapodili na watoto, wewe kwanza unakuwa ni mzazi. Sasa ukishakuwa mzazi, maana yake unadili na bili. Kwa hiyo ugumu tunaopata kwa sababu jamii na serikali inapaswa kushika mkono, kuongoza kwa nguvu, ili kuhakikisha kwamba tunapata nguvu kwa ajili ya sisi pia kutoa, kwa sababu huwezi kutoa sehemu ambayo unapokea kwanza ndio unatoa, sio kwamba unatoa unatoa wapi?
Unatoa.
Ni lazima upokee. Kwa hiyo sisi changamoto yetu kwa uendeshaji wa shughuli za watoto, unapodili na watoto unadili na watu ambao wana mahitaji. Watoto waangalie, wataangalia wakati ambapo watu wanakwambia kocha sina dozi, kocha bado unatoa muda wako kuwafundisha, lakini kuna mahitaji ya kwao binafsi ya michezo, lakini kuna mahitaji basic kabisa ya michezo kama vifaa, hela, jezi, fedha za kuoperate shughuli za. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni changamoto, tunajaribu, lakini tunatumia nguvu zetu sana tunajaribu jamii kuielimisha kuielimisha ili iweze kuona kwamba tunachokifanya ni kikubwa na wao waendelee.
zaidi ya Support.
Mpaka dakika hii bado tunapambana wenyewe, serikali nao bado hawajaanza.
Binafsi nilikuwa naomba msichoke, na sisi pia kama wachezaji ambao tulianza kucheza mchezo muda mrefu kidogo, tunajitahidi pia kufanya kila njia ili kuweza kuwa inspire hawa watoto waendelee kucheza zaidi na zaidi. Lakini na swali lingine kwamba najua kuna changamoto ya viwanja kwenye huu mkoa wetu wa Arusha. Kwa zamani kulikuwa kuna ule uwanja wa Paloti kule, kulikuwa kuna viwanja vya Soweto, lakini sasa hivi kwa haraka haraka nikiangalia ni viwanja viwili vilivyobaki ambavyo watu wengi ndio wanaenda kufanya mazoezi na kucheza, ikiwa ni hapa Ngarenaro na kule Kitec.
Yeah, nafikiri labda hili ni swala la kiuongozi. Jamii yetu imesahau kwamba katika kuongoza jamii unaongoza watu wa aina mbalimbali. Utaongoza wafanyabiashara, utaongoza wasomi, utaongoza madaktari, utaongoza bodaboda, utaongoza wanamichezo. Na wao wamefocus tu kuongoza watu labda wafanyabiashara, wamesahau kuna tasnia au pia watu wanahitaji. Kwa mwisho wa siku viwanja vinafungwa kwa sababu tumekosa watu ambao wanaweza kusema, watu wanaweza kufanya maamuzi na wakagundua kwamba jamii inahitaji michezo, jamii inahitaji bodaboda. Kwa hiyo sisi tuna changamoto tulionayo, tunaona kuna mmoja wa bodaboda, serikali inatambua, lakini ukikaa ukaangalia wana michezo, sisi wana michezo, nafikiri tumezoeleka changamoto zetu hazifanyii kazi. Kwa hiyo mimi labda ningetoa wito kwamba sisi tunapambana, lakini hatuwezi kufanikiwa bila kupata watu wenye ushindani. Kwa hiyo tukipata Paloti na wenyewe wanataka kufanya kama wanavyofanya sisi, Soweto wanataka kufanya sisi, labda hata stadium pia pakafunguliwa wanataka kufanya sisi, ushindani unakuwa mkubwa na game.
Kweli.
Kwa hiyo tunaomba kwa serikali ijaribu kuangalia viwanja vya michezo, ijaribu kuwaongoza wanamichezo, ijaribu kuhakikisha kwamba vijana wana ndoto nyingi Tunavyozungumza juzi tuna ugeni viongozi wa jeshi tunajaribu kuangalia talent.
Sana.
Sasa unaona tu kwamba mtazamo Wa kuangalia talent, viwanja vimefungwa. Unaona haya mawazo tunaomba wale wenye dhamana za michezo wawaongoze wasikilize wana mchezo, wa mchezo ndio wako kwenye field, wapate muda wa kukaa nao wasikie changamoto zilizopo nyingi, hata hizo za viwanja bado mambo wao wanatakiwa watusaidie viwanja, accessibility ya watoto shuleni, vipindi vya michezo.
wasikie,
Sisi tunafundisha watoto shuleni basketball. Sasa lakini tunakutana na mlundikano wa vipindi hadi vipindi vya michezo navyo vimeandikiwa vipindi vya darasani, mwalimu wa sasa hayo viwanja, mazingira ya sisi kufanya kazi, kutukaribisha au kutuunganisha na wadau. Hakuna toka miaka nimeweza kufundisha michezo hii, hakuna hata siku moja ambayo wana michezo wa Arusha au wa Tanzania labda huko mikoa mingine wamekutanishwa labda na wafanyabiashara kujaribu kutengeneza link, kujaribu kuonyesha na watu hapo, viongozi wanasema kwamba wametusahau. Viongozi wapo wanaweza kuita hivi vitu wakaturahisishia sisi kuweza kutoa product.
Sure. Lakini coach, naomba nikuulize swali lingine la mwisho. Leo ulikuwa una game muda si mrefu, si ndio? Hebu tuelezee ilikuwaje? Pressure ya game, umeshinda au umefungwa?
Game tumeshinda.
Hongereni sana.
Lakini
Ndio.
Na ninachosema nafurahi sisi kama pamoja ambao tumeandaa ligi, lengo letu la ndani kabisa sio kushinda. Lengo letu la ndani kabisa ni kufanikisha kutengeneza platform ya vijana. Ila tukishinda tutafurahi, tukikosa hatuna shida kabisa. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza sema kwamba furaha yangu leo ilikuwa ni vijana wakimenyana. Nimeona ni talent. Tumeshinda kweli, pia nimeona mood ya vijana wengine walivyoumia. It's so fun kuona watu wana training, watu wanaenda kufanya mazoezi.
Kuongeza zaidi. Sawa sawa. Kushukuru sana Coach Masanja na karibu tena kwenye Off Court Podcast, na tuna mengi sana ya kuzungumzia kuhusu basketball ya Arusha, lakini pia nikushukuru kwa muda wako na shukrani sana.
Pamoja sana.
Yo, na hiyo ndio ilikuwa Off Court Podcast, na hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nimekuandalia leo kuhusiana na ligi ya Development League au D League inaendelea hapa Arusha, Ngarenaro Secondary School, and this is my former school. Nimesoma hapa kuanzia form 1 mpaka form 4, na leo najivunia at least kwenye shule yangu ameweza kujenga viwanja vya michezo ikiwemo mchezo ambao naupenda ambao ni wa basketball. Until next time, nikusihi uendelee kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube Off Court Podcast, lakini pia ufollow account yetu ya Instagram, comment, share, au sio bana, show some love. Also Off Court Podcast inaletwa kwenu kwa udhamini wa Northern Zion Art ambao wana ofisi zao pale Kaloleni, opposite na Kaloleni Sekondari. Ni vijana, sio bana, machalio wa Arusha ambao ni wajasiriamali ambao wanafanya kazi nzuri sana za sanaa. So until next time, see ya.